Wako wengi, wapo wengi, kuna Moses Phiri, kuna wakina John Bocco, wako wachezaji wako wengi. Kwa mimi naamini wengine pia wanafanya vizuri, kuna vijana wanafanya vizuri. Kwa nadhani kwa hao ndo ambao wanafanya vizuri zaidi, na nadhani ndo kuna vitu pia tunajifunza kupitia hao.
Unajifunza kitu gani kutoka kwa Moses Phiri lakini pia John Bocco? Na Moses Phiri sasa hivi hayupo tena Simba Sports Club, umeshampa mkono kwa heri na ametambulishwa Power Dynamos kule Zambia.
Nadhani kwa Moses Phiri, unajua wachezaji wa kigeni wana kitu cha tofauti kwa sababu nadhani wanaongeza kitu kwa sisi wazawa. Na ukiangalia pia Phiri alianza vizuri, ingawa majeraha nadhani ndo alimkwamisha. Na pia kwa John nadhani ni kwa washambuliaji, ni mshambuliaji ambaye amefanya vitu vingi sana kwa mpira wetu wa Tanzania. Kwa lazima tumpe heshima yake na tunaamini tunajifunza kitu kupitia yeye.
Vitu ambavyo sasa unachota kutoka kwa John Bocco ni vipi ili kuhakikisha unazidi kujiimarisha?
Kikubwa zaidi ni kuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye amefunga kwa muda mrefu na anaendelea kufunga. Kwa nadhani hiyo ndio jambo la